Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, leo tunazungumzia tena mambo makubwa. Haya ni mambo makubwa yaliyotokea Los Angeles. Ni mambo makubwa na sio mambo ya kuyazungumza tunakupita ikawa basi. Kwa sababu ni mambo makubwa. Tena matatizo yake na shari yake yani ni nzito, ni nzito. Kwa hivyo nini Allah anatuambia na nini Allah anataka sisi tujue? Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe hapeleki. Allah anasema hapeleki, yani hawaadhibu watu. Allah hawaadhibu watu. Hii iliyotokea Los Angeles, hii ni adhabu, tena adhabu kubwa iliyopindukia kipimo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula. Sisi yeye Mwenyezi Mungu hawi mwenye kuwaadhibu watu mpaka kwanza apeleke mijumbe, apeleke mitume, awajulishe wale wanaofanya dhulma kwamba hii ni dhulma. Sasa wakishaelezwa wale wanaofanya dhulma, wale wanaofanya maasi mazito, wakishaelewa kwamba ikishakuja jawabu kwamba jamani, mnafanya dhulma, wao wakaendelea tu. Manake maneno ya Mwenyezi Mungu, mijumbe ile ya Mwenyezi Mungu wakaiona kwamba si lolote si chochote, wakawa wao bado wanaendelea kufanya wanavyotaka. Sasa Mwenyezi Mungu huleta mijumbe aina nyingi tu, aina nyingi tu. Sasa inapoonekana Allah akijua sasa kwamba hawa tumeshawapelekea ujumbe na katika kuwapeleka ujumbe kilichozidi kwao ni kibri. Yaani hapa kupungua katika yale maovu wanayofanya, bali kilichoongezeka ni kibri tu, na haiwezekani hawa wakarudi nyuma. Yaani Mwenyezi Mungu mpaka akipitisha hukumu za namna hii, za moto, za upepo, za mengine, za mtetemeko ya ardhi na mengine, huwa anajua kwamba hawa watu tushawapelekea ujumbe, na hapa walipofika hawa watu hawawezi kurudi nyuma tena. Maanake kila inapokwenda ujumbe, kila inapokwenda mafuhumu ya kuwafahamisha juu ya ubaya wanaofanya, basi wao wanaendelea. Sasa ikishafikia hatua hiyo, sasa hapo Mwenyezi Mungu ndo anapeleka adhabu sasa. Wama kunna muadhibina, hatukuwa sisi wenye kuwapelekea watu adhabu, hata nabatha rasula, mpaka tuwapelekee ujumbe. Sasa baada ya kufikishwa ujumbe unaotosheleza kuwawaidhi wale watu, halafu wale watu bado wakabakia kwenye kibri na jeuri, sasa hapo Mwenyezi Mungu sasa hapo ndio anapopeleka na yeye adabu, adhabu. Tena anapeleka adhabu ambayo wale wanaoadhibiwa hawawezi kuidhibiti, hawawezi kuivumilia, na hapo Mwenyezi Mungu huwa hatizami chochote sasa. Kwa hivyo kinatakiwa, inavyotakiwa kwamba watu hata mtu binafsi anapofanya maasi yakipita kikomo, basi lazima akumbuke. Wakenda watu kumnasihi, basi arudi nyuma. Akawa hakirudi nyuma, kama hakurudi nyuma, basi madhara yatakayotokea ni makubwa. Wama kunna muadhibina hata nabatha rasula. Leo tukitizama Marekani, Joe Biden na kundi lake Netanyahu na wengine, na Ufaransa na Utaliana na Uingereza na Ujerumani na nani, hawa wote tayari wameshapelekewa mijumbe. Allah kapeleka mijumbe, tena mijumbe mizito, manake imefika hatua mpaka siku moja mtoto wa Kiyahudi, mwanajeshi mtoto wa Kiyahudi kapinga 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 mpaka alipoona haeleweki na taifa lake, bado wanafanya dhulma tu, na kila akiutizama moyo wake anauona kwamba unaumia, akaona kwamba hakuna haki, hakuna haja tena ya binadamu kubakia katika sehemu ambayo dhulma kama hii inafanyikana. Kijana wa Kiyahudi amepeleka ujumbe kwa taifa lake, kawapelekea kina Netanyahu ujumbe, kawapelekea kina Biden ujumbe, lakini mpaka ikafika hatua kwamba sasa bado kila hawa wanapopata ule ujumbe wao wanazidisha kufuru na matatizo, bado wanaendelea kuadhibu wa Palestina, wazee, vijana, vikongwe, watoto wadogo, watoto wachanga, bado wanaendelea.
Kijana wa Kiyahudi yeye mwenyewe sasa akaona sasa serikali yangu inafanya dhulma na mimi hakuna haja kuitumikia tena serikali ya namna hii inawaonea watu ndani ya nchi yao, ni inawaua watu ndani ya nchi yao, inavunja majumba na mabarabara za watu ndani ya nchi zao. Akajimwagia petroli na akajiwacha hadharani. Haya yote tumeona kwamba wote huu unaitwa ujumbe, unaitwa ujumbe. Lakini kina Joe Biden hawa pamoja na serikali yake ya Marekani, pamoja na kwamba kijana wao amefika hatua kujiua hadharani, tena kajiua kwa moto, kuonesha kwamba yeye hakubaliani na mambo yanayofanywa na serikali yake, lakini serikali haikutikisika, bado ilibakia pale pale, ilibakia pale pale, inavunja majumba ya Palestina, inayachoma moto kwa silaha mbalimbali, inaua mpaka watoto wachanga, inaua na inaendelea. Na sio hivyo tu, baada ya hayo yote, kiongozi huyu anayetarajiwa kuingia ndani ya serikali mpya ya Marekani, Trump, yeye ndio alitamka waziwazi, yaani hata yale wanayowafanya wenzake juu ya Wapalestina, wanayofanya wenzake aliyoyafanya Biden juu ya Wapalestina, namna alivyowanyanyasa, namna anavyowaua, namna anavyowafanyia watu, anavyoua watoto wao. Joe Biden yeye huyu Trump bado anaona kwamba haijafikia hatua ile inayotakiwa Wapalestina wafanyiwe. Lakini Wapalestina bado wanaomba dua na dunia inawasaidia kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu peleka nusura kwa Palestina. Ya Rabbi peleka nusura kwa Palestina. Ya Rabbi wanusuru wa Palestina. Kila mmoja, si magazeti, si maredio, si matelevisheni, nchi mbalimbali, ukianzia Afrika Kusini, Kongo, wapi, Tanzania, Uganda, na nchi zote duniani zilikuwa ziligeuka wakawa wajumbe wa kuwanasihi, wa kumnasihi Biden, wa kuwanasihi kina Netanyahu kwamba sasa angalau waache. Hawakuacha. Hawa watu hawakuacha. Wataacha wapi? Na wao hawaoni kama wanafanya makosa kufuatana na ile kiburi yao. Mwisho sasa, mwisho kiongozi mpya anayetarajiwa Trump, yeye aliona kwamba haya wanaofanyiwa Palestina bado madogo. Akanadi, akakushanya watu na akanadi, akasema sasa hivi mimi nikiingia basi hawa wa Palestina nitawatia ndani ya Jahannam. Wamemfanya nini wa Palestina? Wako ndani ya nchi yao. Hawajaingia, wamo ndani ya nchi yao, hawajamfanyia ubaya. Lakini Trump alitamka kabla ya hii jahanamu aliyoleta Mwenyezi Mungu, yeye alisema kwamba atawamwagia jahanamu watu wa Palestina. Alipotamka Trump kwamba nitawamwagia jahanamu watu wa Palestina, sasa Allah naye akamwaga yake juu ya Mayahudi. Ndio hapo ilipokuja Los Angeles kumwagiwa jahannam. Leo Los Angeles inamwagiwa jahannam ili Trump ajue ubaya na hatari ya hilo tamko lake, kama vile alivyosema Firauna. Firauna aliachwa, aliwacha mpaka aliposema ana rabbukumul ala, Allah ndio akamtia mkononi. Na Marekani nayo imekwenda mpaka sasa inasema kwamba wao wanataka kuwamwagia jahannam watu wa Palestina. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu sasa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kaimwaga yeye jahannam ndani ya Los Angeles. Sasa watizame na wao, sio wajisemee tu, sio wajisemee tu, waone ukali. Na haya yote Mwenyezi Mungu ameleta la ibratan liulil albabi, ni mazingatio kwa wenye akili. Sasa tujifunze. Na madhali imeshatokea hivi, leo inaadhibiwa Los Angeles kutokana na makosa pengine ndani yake walikuwa wakiandamana mpaka Los Angeles. Tumeshuhudia Los Angeles, wapi hapa nini London na mikoa mingine mingi tulishuhudia watu wanaandamana, Mayahudi wenyewe wanaandamana kusema kwamba hatukubaliani na mambo wanaofanya viongozi wetu. Basi wanaandamana watu, lakini wao viongozi wamebakia pale pale, wanaendelea na shari ile ile, wala hawajali, wala hawakujali, wala hawakubali. Tumefahamiana. Sasa ikija adhabu itawakuta watu wote. Kwa hivyo tunachokisema baada ya Trump Kutangaza kwamba anataka kuwamwagia jahannam wa Palestina. Allah akaona sasa hii ndio kiburi ya mwisho, hakuna kiburi ya zaidi ya hivi. Wewe Trump una jahannam, wewe unayo jahannam. Jahannam mwenye anayemiliki jahannam ni mmoja tu, Allah peke yake. La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndio kamiliki jahannam. Akaonesha sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mmiliki wa jahannam ndio yeye. Ndio sasa akaanza. Leo Joe Biden yumo ndani ya machungu makubwa, na haijulikani yeye ambaye yeye ndio msingi wa haya, hajui yeye nini Mungu atamfanyia. Trump katamka jahannam juu ya Wapalestina, Allah ndio kapeleka jahannam ndani ya Los Angeles. Kwa hivyo na yeye pia haifahamiki sasa Allah atamwagia nini. Hivi ndivyo Allah anavyofanya. Wama kunna muadhibina, hatukuwa sisi wenye kuwaadhibu watu hata nabatha rasula, mpaka tupeleke mitume. Ujumbe umekwenda, watu tulishuhudia nani huyu kiongozi wa Palestina, Netanyahu anazungumza ndani ya holi, anazomewa. Wanaomzomea sio wa Afrika, wanaomzomea sio Wahindi, wanaomzomea sio Waarabu, anazomewa na Wapalestina wenziwe, na wanamwambia kwamba waachie Wapalestina, waachie Wapalestina, lakini bado anatoka na kibri, anatoka na kibri na jeuri. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndivyo anavyolipa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mujibu ya Qur'an, kwa mujibu ya Qur'ani na maelezo haya ya Mwenyezi Mungu, basi mpaka sasa hatuoni msingi kwamba Marekani itanusurika. Hatuoni msingi kwamba hawa Wafaransa, Waingereza, Wajerumani, Wataliani, wote hili kundi lote hili hatuoni msingi wala hatuioni kwamba kuna sababu ya wao pia watanusurika. Kwa hivyo yale walioyafanya basi yale yale. Na mwisho Mtume ananasihi asema, ogopeni sana dua ya mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia. Akiomba mwenye kudhulumiwa, basi hata kama atachelewa kujibiwa, lakini atajibiwa. Hii ndio maelekezo ya Mtume. Yoyote atakayedhulumiwa, akiwa mtu mmoja kamdhulumu mwingine haki yake, au basi huyu mtu akapiga kelele akisema, ya Allah, mja wako amenidhulumu, ya Allah, mja wako amenidhulumu, basi dua hii haizuiliwi na malaika yoyote, inakwenda moja kwa moja mpaka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kitakachokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni jawabu tu. Kwa hivyo Wapalestina wamepiga kelele, watu wengine wamepiga kelele, leo imekuja jawabu, na jawabu iliyokuja ndiyo hii, imeingia Los Angeles katika hatua mbaya sana, na mpaka sasa hivi hatujui nini kitakuja baadaye. Kwa hivyo ndugu zangu, dawat almadhulum, tutahadhari sana na dua mwenye kudhulumiwa. Mwenye kudhulumu anaweza kuona kwamba hakuna chochote kitakachotokea, lakini kikija kitokea, mfano wake ndio Los Angeles. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.